Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi nchini Tanzania ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Ghana, mzee wa kukera, Bernard Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wamebarikiwa kipaji sana cha kukuchekesha akiwa uwanjani hata akiwa nje ya uwanja. Sasa kuna kipande cha video ambacho kimeweza kuvuja kikimwonyesha Madam CEO anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez akiwa amevalia miwani mieusi hivi fulani yenye tinted, akiwa amevalia kitambaa cheusi kichwani, bila kusahau akiwa amevaa t-shirt nyeusi, akiwa na Bernard Morrison ambaye yuko kifua wazi kama kawaida na ndevu zake za karantini, bila kusahau amevaa mzula. Wanaonekana wakiwa wanakula bata, ikiwa ni sehemu ya mapumziko ya siku mbili ya kikosi cha Simba Sports Club ambayo wameweza kupewa, kwa sababu ukiangalia ligi kwa sasa imesimama kutokana na kupisha mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuwapa wachezaji mapumziko na viongozi. Kwa hiyo mchezaji Bernard Morrison ameweza kunaswa na kamera akionekana akila bata, akijichukua selfie akiwa na Madam CEO Barbara Gonzalez. Bwana, hebu tuambie kwa upande wako, kwa jinsi tu ulivyoona kipande cha video kati ya Madam CEO pamoja na Bernard Morrison, wewe unazungumzia vipi? Lakini kwa upande wa afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africa Bwana Haji Sunday Manara ambaye hapo awali alikuwa ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la Bernard Morrison kuonekana akila bata na CEO wake, yani Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni bosi wake kabla ya kuhama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kupost kipande cha video kikimwonyesha Bernard Morrison akiwa na Madam CEO akiwa kwenye boti, ikionyesha kwamba wapo baharini wakila bata. Na baada ya kuposti kipande hiko cha video, unavyoambiwa Bwana Haji Sunday Manara kama kawaida, basi akaweza kuweka caption ya maneno, caption ya kibabe, ambapo caption hii inazungumzia uwepo wa Bwana Bernard Morrison pamoja na CEO wake anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuposti kipande hiko cha video, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi. Ujumbe huo unasema hivi, ameweza kuandika hivi: my friend, naona unakula raha tu, enjoy bro, life is too short, akimaanisha kwamba na kuona Bernard Morrison unakula maisha, maisha ni mafupi, kula raha tu bwana. Kisha akaendelea kuandika hivi Bwana Manara, basi usicomment gazeti please, weka comment fupi kwa sababu leo ni Blue Monday my young brother. Bernard akamtagi Bernard Morrison, kwa maana kwamba Bwana Haji Sunday Manara ameweza kushuhudia tukio hili na kumwambia kwamba na kuona unakula raha, unakula bata na Madam CEO. Kwa upande wake Bwana Haji Sunday Manara amemwambia kwamba enjoy maisha kwa sababu maisha ni mafupi. Lakini kwa upande wake Manara anataka ajibiwe na Barbara Gonzalez kwa nini wanakula bata wawili tu. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiria tuone nini atakachokisema Bwana Bernard Morrison, kwa sababu watu wengine wameweza kufika mbali kimawazo kabisa katika sakata hili la Bernard Morrison na Madam CEO. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kuhusiana na kipande hiki cha video cha Bernard Morrison kuonekana akiwa na CEO wake wa kila bata. Unazungumzia nini? Nini mtazamo wako? Dondosha maoni hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.